Kuna kuhamasishana kupitia mitandao. Kuna watu ambao wanaendelea kuhamasisha wananchi kuvunja sheria, wanawataka wajiandae kwa maandamano, tarehe wanazoendelea kutaja, lakini wanafanya hivyo wao wakiwa wamekaa mahali ambapo ni salama. Wanataka kuwaingiza Watanzania wengine kwenye shida. Ninawaomba Watanzania ambao siku zote wanajua thamani ya amani wajiepushe na uchochezi huo, wajiepushe na mpango wa watu wachache wa kutaka kuingiza nchi kwenye vurugu. Ninachotaka kusema kwa kanda maalum ya Dar es Salaam, yeyote ambaye atashindwa kupokea haya ninayoyasema asijutie yatakayotokea. Jeshi limesimama, tuko imara na hatutaruhusu mtu yeyote kuvunja sheria. Tunatengeneza mazingira rafiki ya kuhakikisha kwamba jiji liko salama ili wawekezaji waendelee kuwekeza mitaji yao, lakini mazingira hayo rafiki yavute watu wengine wawe na hamu ya kuja kuwekeza Dar es Salaam kwa kuwa ni mahali palipo salama. Wachache wanaotaka kutuondoa katika msimamo huu hawana bahati. Sisi tumesimama, hatutamruhusu mtu, tutachukua hatua na tutamshughulikia kwa mujibu wa sheria. Ninaomba hilo lieleweke hivyo, hakuna atakayerudi nyuma. Tumesimama kuhakikisha kwamba Watanzania wanalindwa na jeshi lao la polisi. Kutenda kosa la jinai huwa ni kukamatwa tu. Swali la Kwilina ni kwamba upelelezi unaendelea. Hiyo ni kesi ambayo imetokea kama kesi nyingine zinavyotokea, pamoja na kwamba ilimgusa mwanafunzi, ikawa na mvuto wa kipekee kwa watu wote wenye mapenzi mema. Na niseme kwamba upelelezi bado unaendelea. Kumbuka ilikuwa ni matokeo ya maandamano haya ninayoendelea kukataza yaliyopelekea sasa nguvu kutumika, lakini watu walikuwa ni wengi zaidi ya 200. Nilisema hilo, sitaki kulirudia kwa sababu nilisema hapa. Itoshe kusema tukikamilisha upelelezi tutarudi kwa vyombo na tutawapa taarifa.